Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa miradi ya nyumba za bei nafuu nchini inaendelea kama ilivyopangwa na baadhi ya Wakenya wameshanufaika.
Naam, Rais William Ruto akiwataka vijana kwenye sekta ya jua kali kutumia taaluma na vipaji vyao kujipatia nafasi za ajira katika mradi huu.
Naam, Rais alizungumza wakati wa sherehe za Mashujaa ambazo ziliandaliwa chini ya kauli mbiu ya nyumba za bei nafuu, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Rais William Ruto alipowasili katika uga wa Kwale kwa maadhimisho ya siku ya Mashujaa, alilakiwa na mabango ya Boma Yangu.
Pongezi kwake Rais
kuleta mradi huu.
Hizi nyumba sio ghali,
bei zake si za juu.
Waliomtumbuiza rais wakichora taswira ya maisha ya nyumba za mabanda na sasa chini ya Kenya Kwanza. Hayakuishia hapo, kwani wanafunzi kutoka sehemu tofauti kaunti ya Kwale nao walichora taswira ya Boma Yangu kwa ustadi wa aina yake, jambo ambalo lilimuacha Rais Ruto na hamu ya kuzungumzia swala hilo.
This online portal aggregates housing demand with over 547 registered users, of whom 52,000 have collectively saved more than 2.3 billion towards home ownership.
Rais Ruto akidokeza kuwa mpango huo utatoa ajira zaidi kwa vijana.
In December this year, just a few months from now, we will achieve a major milestone by handing over 1,080 new studio units at the Mukuru Meteorological site in Nairobi, with mortgages priced at 3,200 per month.
Your Excellency, tunataka tushukuru pia for the partnership in a number of projects within the county. Ya kwanza ikiwemo project ya KIPES.
Idara ya nyumba kupitia Katibu Charles Hinga ilitumia maadhimisho ya Mashujaa kuwapa malipo vijana wa sekta ya jua kali walioko kwenye mpango wa kutimiza ndoto ya nyumba za bei nafuu. Hadi kufikia sasa, mradi huo unaendelea maeneo bunge 75 kote nchini. Mgagana upo wa hali wali mkavu ni kauli ya Rais William Ruto katika hotuba yake ya siku ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale, ambapo amepigia debe mradi wa nyumba za bei nafuu ambayo anasema ni mradi ambao utatoa ajira za kazi kwa vijana wengi nchini. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale.